Umeshawahi kufikiria kutumia ujuzi au kipaji ulichonacho kuwasaidia watu angalau wawili katika jamii inayokuzunguka ili kuleta maendeleo? Au wewe ndio umekuwa kikwazo kikubwa cha jamii kutokuendelea kutokana na kuilaumu serikali haitoi ajira, wakati wewe una kipawa ambacho kingesaidia watu wengine kuleta maendeleo katika jamii inayokuzunguka? Vitu vya msingi ambavyo unapaswa kuvifahamu ni vinne tu. Kitu cha kwanza unatakiwa ufahamu wewe una kipaji gani, una ujuzi wa kufanya kitu gani katika jamii inayokuzunguka. Kitu cha pili unatakiwa ufahamu unawezaje kutumia ujuzi ulionao kuwasaidia watu wengine. Mfano, wewe unaweza kutengeneza vitu vya samani. Kwa siku unatengeneza viti viwili. Unaonaje kuwatafuta watu angalau watatu wanaokaa vijiweni kupoteza muda ukawafundisha? Kwa siku mkatengeneza viti angalau hata 50, uone kama utakuwa umekuza biashara yako. Kitu cha tatu, ishi katika ujuzi ulionao, usikubali kuyumbishwa. Mtu atakaye kuyumbisha, jua ile ni changamoto unatakiwa kukabiliana nayo. Jambo la nne na la msingi zaidi ni kumshirikisha Mungu katika kila hatua unayopitia, kwa sababu yeye ndio muweza wa kila kitu, muweza wa mambo yote hapa duniani. Amka sasa katika fikra finyu, fikra maskini, epuka uvivu. Kumbuka wakati ni sasa, wakati huu ukipita hauji mwingine. Kumbuka hata wazungu walisema opportunity never come twice.